Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, abiria waliokuwa wakisafiri kwa basi la Arizona kutoka mkoani Kigoma kuelekea jijini Dar es Salaam wamegoma kuendelea na safari baada ya kufika Tabora mjini kutokana na kile wanachosema uwepo wa kunguni katika viti vya basi hilo. Miongoni mwa abiria walioshuhudia tukio hili, Remini Petro, Dorcas Ndongwe na Amiri Mnanga wanaeleza kilichotokea.
Tumefika Tabora tukaletewa gari lingine kampuni ya Arizona, lakini limekuwa halina hadhi ya kutusafiria. Bali tumeshaingia humu ndani, kukawa kwanza linadaiwa. Ina maana kawa naongea na trafiki kwa ajili ya kumaliza malipo. Kutoka nje kuangalia gari tayari linamwaga maji, ikawa ndo sababu moja ya kwanza.
Ukiingia ndani ni dampo chafu, kunguni wamejaa. Kwa usalama wa familia zetu, maanake ukishabeba kunguni mmoja utabeba mpaka nyumbani, utaambukiza na wengine. Sasa kuna usalama gani hapo? Na bado tuko hapa kuanzia saa 12, magari mengine yameondoka, hatujanywa hata chai. Shida yetu tunataka turudishiwe hela, tutafute usafiri mwingine ili tuweze kwenda kupumzika. Tumeshaishiwa na hela hapa, tutendewe haki ya wasafiri.
Ambaye gari nyingine hiyo imekuwa ni mbovu zaidi kuliko ile iliyotangulia.
Naye mkaguzi wa magari wa jeshi la polisi mkoani Tabora, Inspekta Hamis Mshuhili, anakiri kulizuia gari hilo la kampuni ya Arizona lenye usajili wa nambari T950 CGU kutosafirisha abiria kutokana na mapungufu hayo.
Mimi kama mtaalamu wa magari na ni mwenye dhamana katika eneo hili, kwa kweli nimechukua jukumu la kusema kwamba gari hii haitoweza kusafiri. Ina mapungufu ya kiufundi na vile vile na mapungufu ya kiusafi ndani ya gari. Gari ni chafu. Kwa hiyo kwa kweli hatukuweza kuruhusu gari iendelee na safari. Kwa kweli abiria wanateseka, lakini hatukuwa na namna nyingine ya jinsi ya kufanya ila ni kudhibiti ili tukio ambalo limetokea, ili waweze kusafiri kwa njia ya amani na kwa hali ya usalama zaidi.
Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward, CG Online TV.